Mie nilidhani kukiwa na mabati kila pahali, maana yake watu wajue kwamba sasa tunajenga. Kumbe vile imekuwa tatizo mabati.
Sasa unatakiwa wewe uchague na ujipange wapi kwa kuelekea. Ukikaa tu kijiweni ukaanza kupiga story, ukaanza kujadili mabati rangi gani imewekwa, imeitiwa mpaka wapi, kusema kweli utaachwa hapo umekaa kijiweni, muda utaenda, bado hakuna chochote ambacho kitakachofaidisha.
Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imeamua kufanya kampeni ya Amka na Vijana kwa lengo la kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa harakati zake za kuinua uchumi wa bluu, ambapo utawaneemesha vijana wa Zanzibar ili kupata fursa uwekezaji zilizopo hapa nchini. Akizungumza akiwa katika ziara ya kuvitembelea vikundi mbalimbali vya vijana wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, Mkurugenzi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Shaib Ibrahim Mohamed anasema.
Hatukuja kufanya mikutano ya hadhara kwamba tunategemea kwamba tukutane na vijana 20,000, 10,000, elfu ngapi. Yaani lengo letu sisi tu, hata kama ungetuambia tukutane na kijana mmoja mmoja ingekuwa vizuri zaidi kuliko kukutana na vijana 20,000, kwa sababu tunajua pale ingekuwa zogo tu, wale taarifa tunataka kutoa isingefika. Lakini ndio maana tukasema tukutane na vijana wachache wachache ili kutoa taarifa ile ambayo tunaitaka. Kama ambavyo mnavyojua kwamba Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tulizindua kampeni tarehe 12 mwezi wa pili 2022, ambayo kampeni hiyo inaitwa Amka Kijana. Sawa? Kampeni hii imezinduliwa na waziri wetu wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, mkoa wa Kaskazini, katika wilaya ya Kaskazini B. Hii kampeni hii ina malengo yake. Lengo la kwanza ni swala zima la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika harakati zake ya kuinua uchumi na kuendeleza yani Zanzibar. Sawa? Ambapo hasa katika kauli mbiu ambayo anasema uchumi wa blue au katika sekta ya uchumi wa blue. Na hiyo ndio nini la kwanza. Kuna mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameyapanga kupitia serikali ya awamu ya 8 katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaimarika kiuchumi na kijamii. Sasa haya mambo tunayasikia juu juu tu, lakini sisi kama vijana hatuyaelewi kwa undani wake. Sawa? Na vipi sisi kama vijana yatatufaidisha? Sawa? Ndio tukasema basi kwa kupitia idara ya maendeleo ya vijana, idara yenu ambayo inaratibu maendeleo ya vijana kwa upande wa Zanzibar, basi tumesema tuwapitie vijana, tuwaeleze kiunaga na ubaga, sio wanasema wenyewe, kuhakikisha kwamba mnaelewa kila kitu kuhusiana na hizi fursa zilizokuwepo za uchumi wa bluu, lakini fursa za uwezeshaji ambazo zimewekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Akizungumzia kuhusiana na wale wanaokejeli jitihada za Rais wa Zanzibar katika kuwaletea wananchi wake maendeleo kwa kuzungushwa mabati maeneo mbalimbali katika mji wa Zanzibar na vitongoji vyake, Mkurugenzi Shaibu amesikitishwa na wale wanaobeza jitihada hiyo ya rais ya kuwaletea wananchi wake maendeleo.
Tusiangalie kushobokea kwanza kufuata maneno ambayo kimtandao kwamba labda kuna mabati yamezungurushwa sijui nchi nzima. Maana yake wewe angalia ndani ya mabati kuna nini. Wewe kama kijana nenda kachungulie ndani ya mabati kuna nini. Ndani ya mabati kuna kazi mule ambazo wewe unaweza ukafanya ukaingiza kipato. Kuna watu pale wanajenga shule. Ukija panapojengwa shule maana yake kuna kazi za ufundi, zile ufundi tope wanaita, si ndio? Ufundi ujenzi. Lakini mule mule ndani yake mna kazi za ufundi mbao. Sawa, mule mule ndani yake mtakuwa kuna kazi za ufundi umeme.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, unadhani wanaoeneza maneno ya kejeli na kiburi kwa sehemu zinazofanyiwa maendeleo nini malengo yao? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Kutoka Kidimni, Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi.
Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozart Trading Enterprises.